Inabidi serikali ichukue hatua ngumu ya kuiboresha TAZARA. Amezungumza Mheshimiwa Kandege asubuhi, nimemsikiliza kwa makini sana. Mwenyekiti, mizigo yetu ya nje inapitia ukanda au mkondo huu wa reli ya TAZARA ya Tanzam. Kwa hiyo tusipoiboresha TAZARA, inawezekana ushindani wetu usiwe mzuri, kwa sababu wenzetu wameshaanzisha tayari Lobito Corridor ambayo ni kwa ajili ya kushindana na bandari ya Dar es Salaam. Lakini vile vile kuna Nakara Corridor. Ingawaje watu wanachukua kwa wepesi, mwenyekiti, mkakati uliopo ni kuua biashara yetu. Sasa ningeiomba serikali ifanye mkakati kuichukulia hii kama kihatarishi cha biashara yetu na kupoteza biashara za nje. Iboreshe TAZARA, na mimi ningependelea zaidi sio kuboresha tu, hizi reli zetu mbili ziendeshwe na watu binafsi. Hizi reli zetu mbili ziendeshwe na watu binafsi. Na uzuri wake katika mpango, mawaziri wameonyesha ni namna gani washirikishe sekta binafsi katika biashara za reli, bandari za ndege, viwanja vya ndege, na huo ndio uwe mwendelezo, kwa sababu serikali isijiingize kufanya biashara sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na tatizo la sheria ya TAZARA. Nina imani ya kwamba serikali ichukue hatua kuhakikisha kuwa lile tatizo linatatuliwa mara moja. Mwenyekiti, swala lingine ambalo limeonyeshwa kwenye mpango, kwenye vipaumbele ni madini. Mwenyekiti, resources hizi tulizonazo hazitakuwa na maana tukichelewa kuzitumia. Uzuri wake, serikali imeonyesha kwa kiasi kikubwa kuwa itaweka nguvu kubwa kwenye madini, hasa haya madini ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mfano mdogo sana. Kwa Mbeya Songwe tuna madini hayo ya kimkakati ambayo yamechelewa mno serikali kuamua ni namna gani tuyapeleke sokoni, namna gani tuingie sokoni. Kwa Mbeya tuna madini yanaitwa niobium. Nimeongea mara nyingi sana, inawezekana mpaka jina lilibadilika nikaitwa bwana Mheshimiwa Niobium. Mwenyekiti, hayo madini ingechukuliwa 2016, mzigo wa sasa hivi tunalalamika wa vyuma kwa ajili ya reli yetu ya SGR, majengo yetu isingekuwepo, kwa sababu wale wawekezaji wako tayari kujenga kiwanda cha kwanza Afrika na cha nne duniani ambacho kitaleta ajira nyingi, lakini na FDI nyingi ambazo ndio serikali yetu inahitaji leo kutokana na changamoto za forex. Lakini mwenyekiti, tukiendelea kuchelewa tunajichelewesha wenyewe. Hayo madini yatagunduliwa sehemu zingine, na hao watu wanatafuta sehemu zingine ambazo wanaweza kufanya biashara zao vizuri zaidi. Mwenyekiti, swala la barabara. Mwenyekiti, swala la barabara pamoja na reli ni muhimu sana, na twende kwenye barabara ambazo zina impact kubwa kwenye uchumi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa kuboresha barabara ya Tanzam na barabara ya Dodoma Dar es Salaam Dodoma. Barabara ya Tanzam, Mheshimiwa Mwenyekiti, inahitajika sio leo, ilikuwa inahitajika juzi. Kwa hiyo naiomba serikali ifanye haraka kukamilisha hiyo mipango iliyopo ili faida yetu ya hawa watu ambao wanaendesha bandari iweze kuleta matunda, ikiwemo vile vile na ujenzi wa bandari kavu ambazo zitaleta pressure, zitaongeza ushindani kwa hawa wenzetu ambao wanataka kupoka soko letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana kwa mchango mzuri, asante sana. Maneno yako mwenyewe haya umeyaquote, Mheshimiwa Kitila: "My experience in Asia has led me to a different conclusion. To get a good government, you must have good men and women in charge of government." Serikali yetu ina watu wazuri, mawaziri wazuri, watendaji wazuri. Tatizo, we don't walk the talk. Tunazungumza we kila siku hayo hayo.
Asante Mheshimiwa Njeza kwa mchango mzuri, na wewe unapewa maua yako kama mwenyekiti wako. Hii ndio michango ya mipango. Ukishaanza hapa kisima kule kwangu karibu na klabu gani sijui. Mheshimiwa Kwezi, jiandae Mheshimiwa Jonas Mbunda, jiandae Mheshimiwa Nicholas Ngassa.
Amenichekesha.